Lakini tuangalie vile vile ambavyo nilikuwa nakizungumzia issue ya linkage. Hii ni kitu muhimu sana. Sasa unakuta tunahangaika kutengeneza reli. Reli inapokuwa inajengwa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro, unaweka reli ya umeme. Ukishafika Morogoro kuja Dodoma, kwanza tofauti ile standard gauge na ile reli iliyopo zinatofautiana. Sijui unaanza kupakua hiyo mizigo uweke kwenye ile reli nyingine ile ya zamani na vichwa vile vya. Mimi nadhani kuwa na mpango ambao unakuwa ni wa jumla utachukua muda, lakini mnakuwa na umuhimu wa kusema kwamba tutajenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, tutajenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kitakacho kuwepo pale ni kwamba kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro itachukua muda huu, na kutoka Morogoro kwenda Dodoma utachukua muda huu, na kutoka Dodoma kwenda Mwanza au kwenda Kigoma itachukua muda huu. Na katika muda huo lazima kuwe na mipango thabiti ambayo tunasema kwamba hiyo ni transition period ambayo itakuwa inaeleweka kwa wafanyabiashara na watu wenye viwanda nchini, ambapo watakuwa na matarajio yanayoeleweka, na mipango hii ifuatwe. Manake nimezungumzia kwanza, nimeipongeza serikali kwa namna ya kutafuta revenue. Hakuna sababu ya kuanza kujenga nusunusu wakati hujui kinachofuatia na huna mpango wa kupata hela. Ni vyema ukawa umejipanga kwamba nikitoka Dar es Salaam kufika Morogoro nitakuwa nimepata hela za kutoka Morogoro kwenda Dodoma, na nikianza kujenga kutoka Morogoro kwenda Dodoma nitakuwa nimepata hela za kutoka Dodoma kwenda Tabora. Tusiwe na mipango ya zimamoto.